Ni mmoja katika wadau ambao walishiriki kikamilifu katika uanzishaji wa hii Takaful. Kama mmenisikia, nilikuwa wakati huo niko Zanzibar Insurance. Tulipata maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na hayo maagizo yalitokana na wananchi kwamba mahitaji ya hii bidhaa yako mengi, kwa nini Zanzibar Insurance msianzishe hii bima ya Kiislamu? Kwa hiyo mimi nikawa mmoja katika hao wajumbe wa kamati ya Takaful ya uanzishaji hii bima ya Kiislamu, na leo nafurahia kwa sababu imesimama, na imesimama mwenyewe niko hai, na imesimama ilikuwa ni mmoja katika watu ambao walichangia kwa kiasi kikubwa kuisimamisha hii bima. Lakini vile vile kubwa nilikuwa naomba vile vile, kwa sababu hawa ni broker au jina jingine ni dalali, na waomba wale ambao watawapelekea biashara kwanza wasifanye udanganyifu, kwa sababu moja katika zile principle ambazo zinatumika katika bima, utmost good faith, yani ukweli uliothibitika. Sasa principle hizo hizo zinatumika katika Takaful, lakini kuna nyingine za ziada ambazo zimeingizwa ikiwemo kwamba hii ni sharia compliance, I mean sharia, Islamic Sharia, lakini hii haina riba. Ni moja katika hizo principles za Islamic insurance. Kwa hiyo mimi nawaomba sana watumie guideline na wawe wa kweli kama principle ya insurance inavyotaka.
ZIC Takaful ni kama tunavyofahamu ni kampuni tanzu ya Takaful ambayo ilianzishwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambayo kama mwasilishaji alivyotueleza kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi alizindua miezi 3 iliyopita, na tumeanza huduma zetu hapa Dar es Salaam, na pia tunatoa huduma zetu kwa upande wa Zanzibar. Tuna mawakala na tuna furaha kwamba kwa upande wa Dar es Salaam Gavco Insurance Broker au Gavco Takaful ni wakala wetu wa mwanzo ambao tunamzindua hapa Dar es Salaam, na kama alivyosema mwasilishaji ni kwamba ametuambia kwamba tofauti kubwa ya Takaful na conventional insurance ni kwamba ni kuwepo na sharia compliance katika masuala ya mikataba ya Takaful. Kitu ambacho tunawahakikishia ni kwamba mikataba ambayo tunaitumia katika upande wetu wa Takaful imezingatia yote hayo. Hatuweki riba, hatuweki masuala yanayohusiana na kamari, hatuweki masuala yanayohusiana na bahati nasibu. Mikataba inatutaka tuwe wazi, na kila mwaka tutakuwa na vikao na wadau na taarifa tutazitoa kama mwasilishaji alivyosema kwamba mfuko sio mali yetu, mfuko ni wa participant, nyinyi wateja au wanachama ndo mali yao. Sisi tutakachofanya ni kwa wazi na kuweza kuwajulisha nini kinaendelea katika mfuko, na kwa maana hiyo ni kwamba kama alivyozungumza mwasilishaji ni kwamba hata faida itakuwa ni mali ya wateja ambayo inatokana na ule mfuko wa wateja, na tutaweka utaratibu wa kuweza kugawa ile faida baada ya mwaka kumalizika kama mwasilishaji alivyosema. Kitu cha msingi ambacho tunatakiwa sote tuelewe ni kwamba Takaful ni kwa ajili ya watu wote, sio Takaful kwa ajili ya watu wenye imani fulani tu.
Itakusumbua, bora uchukulie hapo.
Haya mambo ambayo tumeyazungumza ambayo yana vikwazo vya kisheria au vya kiimani au vya kimila vinawahusu watu mbalimbali bila kujali dini zao, mataifa yao au maeneo fulani fulani wanayotoka.
Ukiweka kamera uchukulie hapo. Chukulia hapo.
Takaful ni huduma za bima ambazo ni kwa ajili ya watu wote popote zilipo, na jambo la kushangaza ni kwamba hata katika nchi ambazo hazina watu wenye imani fulani, yani tuseme labda ya Kiislamu, lakini Takaful ni kwamba huduma hizi zinatolewa katika nchi hizo.
Sema umeachia sana. Rudisha, rudisha.
Vile vile mwasilishaji alitaja product mbalimbali, ni sahihi product tunazozitoa zote zilizokuwekwa katika bima za jumla sasa hivi tunaweza kuzihudumia kwa wateja wetu.
Rudisha tena. Bado. Ndio mwisho.
Ametaja bima za wafanyakazi, bima za fedha, bima za ajali, bima za wizi na kadhalika, bima za ujenzi, zote tunazitoa.
Kitu cha msingi ni kwamba tunafuata misingi ya kisheria katika utoaji wa huduma hizo, na vile vile ada ambazo tunazotoza ni sahihi na ni ada ambazo zinatumika katika soko.
Bima ya Takaful inasimama kama nguzo katika jamii na inasimama katika misingi ya kushirikiana kijamii pale ambapo kutakuwa na majanga au faida katika jamii. Kampuni yetu ya Galco Insurance Brokers inafanya kazi katika misingi ya kweli na uwazi, na vile vile inahakikisha usawa katika utoaji wa huduma zetu. Sisi kama Galco Insurance Brokers tunafuata misingi ya sharia kuhakikisha kuwa huduma zetu zinaendana na misingi ya Kiislamu kama alivyoelezea aliyetangulia ndugu yangu Halifa. Kwa kutumia huduma ya Takaful unakuwa ni mwenye thamani ukiwa na unajua unatumia huduma ya bima ambayo inaendana na misingi unayoamini. Kama alivyosema awali, Takaful kuna baadhi ambayo kidogo ilikuwa na changamoto kutokana na sheria na misingi ya dini, walikuwa wanashindwa na hawawezi kujihusisha na bima ambayo ipo. Lakini kwa kutumia pia kampuni yetu ya Galco Insurance Brokers ambao katika soko ni brokers, tukishirikiana na kampuni ambayo ni mama kwenye hili soko, ZIC Takaful, ZSC Takaful, tumewaletea hizi huduma karibu zaidi na kuwasogezea wale ambao walikuwa wanakosa kujilinda kwa kutokana na misingi ya kidini. Kwa kuongezea, bima Takaful inakuza ushirikishwaji wa kifedha. Ni huduma ambayo inaweza kutumiwa na wateja aina mbalimbali, wateja ambao wanafuata misingi ya sharia na hata wateja ambao wanapendelea zaidi usawa, kama ambapo ikitokea majanga na hata kama mtu hatapata majanga. Hii bima ya Takaful si kwa ajili ya Waislamu tu. Mtu yoyote ambaye anapenda usawa anakaribishwa, anaweza kuitumia bima hii kama atakuwa anaona ina manufaa na faida kwake.
Bima hii ya Takaful au huduma hii ya Takaful ni kwa dini au mtu yeyote. Tusije tukasema kwamba inazingatia sharia ikawa inalenga dini ya Kiislamu au waamini waumini wa dini ya Kiislamu peke yake, bali ni kwa mtu yeyote. Lakini pili, amemalizia kwa kusema huhitaji kwenda ofisini kukata bima kupitia Galco. Unaweza ukakata bima ya Takaful kupitia mtandao wako, simu yako janja.